Mambo vipi mtazamaji wa Little Town Media? Nipo Mwanakalenge, hii ni Bagamoyo na hii ni Little Town Media. Kama ambavyo unafahamu, kazi yetu ni kukuletea wewe vile ambavyo vinatokea hapa Bagamoyo, vivutio mbalimbali na vitu vingine vingi ambavyo vinaihusu hii Bagamoyo, ndio kazi yetu. Na leo Mwanakalenge hapa mjini Bagamoyo kuna mchezo wa kirafiki kati ya Bagamoyo Veterani wamewaalika Tabora Veterani kutoka umoja wa watu ambao wamecheza mpira wanatokea mkoa wa Tabora. Huyu hapa ni moja kati ya viongozi ambao wanatokea Veterani Bagamoyo hapa hapa. Mzee wangu, habari ya asubuhi.
Safi sana, fresh.
Unaitwa nani? Watazamaji wa Little Town wanatamani kufahamu hii jezi na nini. Nyinyi ni akina nani?
Mimi kwa majina ninaitwa Hassan Mbegu, ni kiongozi wa Bagamoyo Veteran nafasi ya utunza fedha. Bagamoyo Veteran ni timu ya wazee ambayo ni zaidi ya miaka 20 sasa ipo kwa pamoja. Bagamoyo Veteran licha ya umoja wao huu ina malengo mbalimbali ambayo imeweza kujiwekea kwenye umoja wao. Miongoni mwa malengo kwa mfano kusaidiana pale mwenzetu anapopatwa na shida ya msiba na ugonjwa na mambo mengine. Lakini vile vile malengo mengine ni kujenga mahusiano na veterani mbalimbali zilizokuwepo katika nchi yetu hii.
Ndio.
Kwa mfano mpaka kufikia hivi sasa tumebakiza mikoa michache ambayo bado hatujaitembelea katika nchi yetu ya Tanzania.
Okay.
Tumeshatembelea mikoa zaidi ya 20 na kitu. Na malengo yetu ni kuhakikisha tunafanya mahusiano na veterani zilizokuwepo Tanzania nzima, kwa maana tuna malengo ya kutembelea veterani zote Tanzania nzima. Lakini pia hatukuangalia veterani tu. Sisi Bagamoyo Veterani bado tuna mahusiano na vijana, bado tuna timu ya vijana ambayo tunakuwa nayo na inashiriki ligi mbalimbali katika nchi yetu hii.
Hem, tuzungumzie mechi ya leo. Leo hii mechi ni kati ya nyinyi na nani
Leo timu yetu hii sisi tunacheza kati ya Bagamoyo Veteran na tunasema umoja wa wanatabora. Lengo letu, kwa sababu hatujawahi kukutana nao hawa kimchezo, japokuwa tumezunguka tumekutana na mechi nyingi sana, kama nilivyosema nia yetu kufanya mahusiano, lakini vile tumeona wenzetu wanafanya sana vizuri. Kwa tumeona kuja kwetu kwanza kuja kukutana nao kufanya mahusiano, lakini kujifunza. Muona wenzetu kwa nini wanafanya vizuri zaidi wanapokucheza michezo yao hii. Muona, ili tujifunze kitu na sisi tuweze kuwa bora zaidi kwa Bagamoyo.
kwa Bagamoyo?
Yes.
Sasa labda unaweza kutuelezea tija ingine ya hii mechi ya leo kwa soka la Bagamoyo, hasa nyinyi pamoja na vijana ambao wanapatikana hapa Bagamoyo.
Huu mchezo una tija nyingi sana kwa sababu ni mchezo ambao umewahusisha wachezaji wa zamani. Hata sisi kwetu Bagamoyo tunao wachezaji ambao wamecheza ligi mbalimbali. Kwa mfano kuna mzee wetu mzee Dusu, mzee Bachu, mzee Marikita, golikipa wetu Kipilimba na mzee Fumu. Hawa ni wachezaji wakubwa ambao wameweza kucheza ligi mbalimbali katika nchi yetu hii. Kwa hiyo maana yake hii kupitia mchezo wa leo, vijana ambao watakaokuwa wanaona wazazi wao wanakifanya, itakuwa ni darasa kubwa, itakuwa ni hamasa kubwa kwa upande wao kuona sasa kwamba wanajipambanua vipi, wanajitafakari vipi ili kuweza kufikia ndoto zao.
Mimi nikutakie mchezo mwema kiongozi.
Nashukuru sana na mimi nakutakia kazi njema.
Asante sana.
Asante sana.
Hapa nipo nao viongozi waalikwa kutoka sehemu ambayo wametoka. Ngoja nizungumze nao viongozi, nianze na upande wangu wa kulia. Mkuu, jina lako nani na unatokea timu gani?
Mimi naitwa Shaban Moshi, natokea Tabora Veterani na ni mchezaji wa zamani wa mkoa wa Tabora. Na ndio.
Ndio. Okay, pamoja naye ngoja nijue na upande wangu wa kushoto hapa. Naomba nifahamu, mtazamaji wa Little Town anatamani kujua jina lako pamoja na unatokea wapi.
Kwa jina naitwa Mbita Hashim, ni mwenyekiti wa Tabora Veteran iliyopo Dar es Salaam. Tumekuja kuitikia mwaliko wa wenzetu wa Bagamoyo.
Labda nifahamu tu nini ambacho kimepelekea mkubali mwaliko huu kuja hapa Bagamoyo. Nini cha ziada sana hapa Bagamoyo? Watazamaji wangetamani kufahamu kutoka kwenu.
Kwa kweli cha ziada vipo vingi, kama tulivyosema sisi ni maveterani, Ni watu ambao tayari umri unaanza kutaradadi. Kwa hiyo unapopata mwaliko kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tunaitikia kwa sababu tunaenda kutengeneza wigo wa kujuana, kuzoeana na kuweza kuitambua nchi yetu, kwa sababu Bagamoyo ni moja ya sehemu ambazo zinasifika kiutalii. Kwa hiyo ukipata mwaliko huo unatumia nafasi hiyo kwenda kujumuika, na baada ya hapo unauona mji.
Mmejipangaje kama Tabora Veterani kuelekea mchezo huu wa leo ambao mnaenda kucheza na Bagamoyo Veterani?
Sisi tumejiandaa vizuri na tunataka tuonyeshe kwamba zamani kulikuwa kuna mpira, watu walikuwa na utaalamu wa kucheza mpira.
Tabora Veteran ni moja ya timu ambazo zinatengenezwa na mchanganyiko wa wachezaji wengi wa zamani, kwa sababu Tabora Veteran tumewatoa hapa, mnaye huyu ni Shabani Moshi, kuna ndugu yake alikuwa Idi Moshi, kuna Boban, kuna Ali Mayai na wengi, Kureshi Ufunguo, Mikidadi Jumanne.
Kuna kina Douglas Muhani, kuna kina Ambari Mtoro, kina Amadi Mwenye Mkuu, kina Wakuli Chombe Salum. Pia hapa kuna baadhi, kuna kina Martin Krishna, Rajabu Zembwela, tuna mzee wetu kaka yetu hapa Suleiman Tambwe. Kwa hiyo nadhani wataenjoy watu wa Bagamoyo kwa hao wachache ambao tumebahatika kuja.
Nimeambiwa yupo hapa mzee Selemani Tambwe.
Tambwe.
Ngoja nizungumze naye kidogo. Umejisikiaje kuja Bagamoyo mzee wangu Selemani Tambwe mchezaji?
Mila msingi zaidi, nimefurahi sana kuja hapa. Kwanza nimekuja kwa watani zangu wa kimila. Sisi ni Wanyamwezi, kwa hiyo kwa leo nimeenjoy sana kuja kuwatembelea haswa watani zangu.
Okay.
Nimefurahi sana, ni watu wakarimu. Tumeenjoy
Hujawahi kuona Bagamoyo Veterani kwenye mpira labda, unazungumziaje hii mchezo wa leo?
mpaka kuja kwetu hapa. Shida yetu ushindi, lakini mpira ni dakika 90. Chochote kinaweza katokea.
Okay.
Na hii ni burudani wala sio vita.
Okay.
Shida yetu ni burudani tu. Atakayeshinda hongera yake.
Pia na salamu za kutoka kwa uongozi wa mkoa wa Tabora kama RPC Bwana Richard Abwao, mkuu wa mkoa mama yetu Batrida Buriani na OCD wa Tabora Bwana George Bagiem.
Asante sana na umemsikia hapa na salamu hizo. Tutarejea baadaye tena baada ya mchezo huu unaokutanisha Veterani ya Bagamoyo lakini pia Veterani ya Tabora. Mimi ni Kelvin Mpinga na hii ni Little Town Media. Muda ulipofika dakika 45 za kipindi cha kwanza zikaanza, na hapo tuliona timu zote mbili zikianza kwa kasi. Mchezo ulikuwa wa kuvutia, wote wakitafuta magoli. Bagamoyo Veterani walikuwa wa kwanza kupata goli ambalo lilifungwa na Lawrence Siandoma, na baadaye kidogo tu goli la pili lilipatikana kwa kufungwa na Hassani Bumba, na mpaka dakika 45 zinaisha magoli yalikuwa ni mawili kwa Bagamoyo Veterani, lakini bila yani sifuri kwa timu ya Tabora Veterani. Ni mapumziko sasa hivi na matokeo ni goli mbili kwa Bagamoyo Veterani, lakini bila kwa Tabora Veterani. Ngoja nimtafute kocha ambaye yeye ni kocha wa Tabora Veterani, tuone mapungufu yako wapi. Kocha, mambo vipi?
Safi.
Sasa naona kocha mmetanguliwa goli mbili na Bagamoyo Veterani, labda mapungufu yako wapi?
Mapungufu kwa sababu wao Bagamoyo Veterani wamechezesha vijana na sio veterans. So tumeangalia nguvu yetu ilikuwa wapi na udhaifu wetu, tunarekebisha. Then baada ya mechi ikiisha, unifuate, nadhani matokeo utaona ubao umebadilika.
Naona unavaa na wewe unataka kuingia uwanjani, kocha mchezaji.
Mimi ni kocha mchezaji, ondoa shaka kwenye hilo, utaona ufundi ukiendelea uwanjani.
Asante sana.
Asante.
Hapa nipo na kocha wa Bagamoyo Veterani ambao tayari wanaongoza kwa goli mbili na kipindi cha kwanza kimeisha. Nifahamu kutoka kwake nini kimefanya waongoze goli mbili sasa hivi na labda mipango yao ikoje kwa kipindi kinachofuata.
Mie kama kocha nimeona jamaa wako vizuri, lakini sie tumejipanga vizuri zaidi. Kwanza tumeipanga timu yetu, baadhi tumewaweka maveterani, baadhi tumewaweka vijana kutokana na wenzetu walivyojipanga. Tumewasoma, tumewaona wamejipanga wao vizuri, lakini na sisi tumejipanga vizuri.
Na tumepata goli mbili kwa kipindi cha kwanza. Tunajipanga zaidi, tunabadilisha mfumo, tunacheza tena kipindi cha pili tupate goli mbili nyingine.
Mimi nawatakia kila la heri kwenye kipindi kinachofuata.
Nashukuru, asante.
Kipindi cha pili Tabora Veterani walikuja na mbinu tofauti na dakika 15 hivi walibadilisha mchezo pamoja na wachezaji na hapo kufanikiwa kupata goli kupitia mchezaji wao mahiri Salum Kageto. Goli hili la Tabora Veterani dakika za mwanzoni kwenye kipindi cha pili iliwashtua Bagamoyo Veterani na kufanya mabadiliko kadhaa na kufanikiwa kupata goli la tatu kupitia mchezaji wao Joshua au Molinga. Wakati mechi ikielekea mwishoni, Bagamoyo walifanikiwa kupata goli la 4 kupitia kwa mchezaji wao Kinyani na hivyo kufanya matokeo kuwa goli 4-1 kwa mchezo huu. Mechi ya kirafiki kati ya Bagamoyo Veterani na Tabora Veterani imemalizika kwa matokeo ya Bagamoyo Veterani kuibuka washindi kwa goli 4-1. Kocha wa Tabora Veterani ambaye pia ni mchezaji, kocha mchezaji huyu aliniambia hapo awali kwamba baada ya mechi nimtafute kocha, mchezo ulikuwaje na naomba uniambie baada ya mchezo. Ulisema nikutafute ndugu yangu.
Kwanza kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama, hakuna hata mmoja wetu alipata injury. Wenyeji wametupokea vizuri, mchezo ulikuwa mzuri. Ila pia niwapongeze wenzetu, wamekuwa vizuri kwenye kutumia nafasi. So sisi tumeingia kipindi cha pili, tumepush kipindi dakika 15 za kwanza, tumejaribu kutengeneza nafasi lakini hatukuweza kuzitumia. Kwa hiyo nawapongeza wapinzani ambao ndio wenyeji wetu kwa mchezo mzuri.
Labda wapi ambako mlikuwa mmepungua, wao wamefanya zaidi ukiachana nafasi?
Pia wenyewe kidogo wamejitahidi kutufunga magoli ya counter attack. So kuna kipindi sisi tulikuwa tunapush kwao timu nzima, kwao wao walikuwa vizuri kwenye kutufunga magoli ya counter attack. Nawapongeza sana kwenye mbinu hilo.
Kipindi cha kwanza tuliweza kuwafunga goli 2, lakini wakabaini mchezo wetu. Umeona waliingia na kufanya pressing haraka na wao wakafanikiwa kupata goli moja, lakini baadaye mwalimu umeona bwana akatoa ishara ya maelekezo kulingana na mchezo wao waliokuwa wanacheza, tukabaini. Basi tulibadilika na tukaweza kuona kufanikiwa kuweza kupata goli 4 vile goli 2 nyingine za kipindi cha pili. Lakini vile vile sisi tunawapongeza kwanza wageni wetu kwa kufungwa goli 4, kwa sababu sisi mara nyingi wageni wanapokuja hapa wanakula goli nyingi sana. Kwa hiyo wao leo kufungwa goli 4 yani wamejitahidi sana kupunguza idadi ya magoli.
Wapi ambako mlikuwa bora zaidi kulingana na wenzenu?
Sisi bora sehemu zote, ukiangalia kwenye viungo, mabeki, upande wa ushambuliaji, kote tulikuwa tuko bora.
Hongereni sana coach, mchezaji na kiongozi wa Bagamoyo Veterani.
Asante sana, nashukuru sana.
Ninaye kocha wa Bagamoyo Veterani, pia nipate maoni yake kuhusu mchezo huu. Mchezo ulikuwaje coach mpaka dakika 90 zinaisha?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo wa kuvutia, umependeza. Wenzetu walikuja kipindi cha pili wakabadilika vizuri sana, wakapata goli la kusawazisha katika zile goli mbili za mwanzo. Lakini na sisi tukakaa tukaipanga vizuri timu nyuma, tukaongeza baadhi ya wachezaji, tukawazuia mashambulizi yao, tukafanya attacking nyingi, basi tukapiga goli 4 tumemaliza.
Coach, moja ya sababu ambayo wapinzani wenu wameitoa mpaka mnapata ushindi pengine ni nyinyi mmechezesha vijana sana. Hii unaizungumziaje?
Hilo si kweli, kwa sababu ukitizama mpira ulivyo, wao walivyoingia kipindi cha kwanza walikuwa watu wazima kwao wapo, na sisi kwetu tuliwaweka watu wazima. Lakini kipindi cha pili baadhi ya vijana walikuwemo na kwao walikuwemo. Kwetu sisi tukabadilisha watu wazima, tukaongeza tena watu wazima, kwa sababu umri wa veterani ni miaka 35. Kwetu sisi ukiwahesabu wengi wao kwenye 40 kupanda juu. Kuna ndugu yangu yule Shoki ana miaka 60. Umeona? Kacheza yule Fumo kipindi cha kwanza, yule mnene tumbo tumbo pale.
Alivaa jezi namba 10.
Ana miaka 68. Bea alicheza huku ana miaka 68. Wao wanafikisha katika timu yao watu wenye miaka 68 na wote wamecheza.
Kwa hiyo tuseme ni ufundi, lakini labda coach, mko tayari kwa marudio mechi hii?
Sisi hatuna tabu. Time yoyote wakituambia twende kwao tunaenda, wakija huku tunawapokea, na timu ndio hii. Tunatembea sisi na timu yetu hii, tunaenda Mbeya, Mwanza, wapi.
Wewe nenda popote ukaulize. Katavi juzi wameulizwa, Bagamoyo ukauliza watakwambia.
Kwa hiyo tuseme mko fiti zaidi.
Sisi tuko vizuri kwa sababu sisi hatuchezi labda kama wao. Wao wanacheza kila wiki mara moja, Jumamosi, Jumapili. Sisi ikianza Jumatatu moja kwa moja mpaka Ijumaa ndio mwisho. Na tunacheza mechi na watoto, mazoezi yetu kila siku hapa. Tunakimbia, tunacheza mazoezi na watoto wadogo. Kwa hiyo ile misukumo tunaipata, tunahimili matatizo yao.
Coach, hongereni sana.
Nashukuru bwana.
Asante sana.
Nashukuru, asanteni sana.
Kama ambavyo umemsikia coach anasema umri sio tatizo, lakini wako fit zaidi, ndio maana mechi ya leo amepata ushindi wa goli 4-1. Hii ni Little Town Media, mimi ni Kelvin Mpinga, na usisahau tu kusubscribe, kucomment, kulike, lakini pia share kwenye magroup na watu wengine waweze kufahamu kile ambacho kinapatikana hapa Bagamoyo. Mpaka wakati mwingine,